Spread wings, catch the wind in my veins. From the ashes I rise, breaking free from their chains.
E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana? E bwana, benchi la kitaa bwana, kama nilivyokuambia hapo awali bwana, tupo Vingunguti, mtaa wa kwa Kombo. Tumekutana na mkazi wa hapa na mada yetu bana leo bana inayojulikana kwa leo ni kwamba kwa nini ndoa za utotoni sasa hivi zimekithiri sana. Tunataka kuzungumza na mwenyeji wetu pia tufahamishe mengi kwenye kipindi chetu ambacho kipo kwenye platform zote za mitandao ya kijamii. Una search tu unaandika Kolila Media, inakuletea vitu vyote ambavyo wewe unahitaji kusikiliza na kutazama. Moja kwa moja tunaungana na mwenyeji wetu kusikia mengi kuhusu yeye, kuhusu mada ya leo. Mama, shikamoo kwanza.
Marhaba. Na
Uko poa kabisa mama?
mimi niko poa.
Kwa jina wanakuita nani?
Naitwa Fatuma Mpambayage.
Fatuma.
Fatuma Mpambayage.
Ni mwenyeji wa hapa.
Ni mwenyeji wa hapa haswa Vingunguti yote, mimi ni mwenyeji kata nzima ya Vingunguti. Sana sana naishi hapa mtaa wa Kombo.
Sawa mama. Mama, mada yetu bana ya leo bana inahusiana ni kwa nini kizazi hichi cha 2000 watoto wana mimba zimekuwa ni nyingi tofauti labda na miaka yenu ambayo mmeishi labda. Je, huenda wewe unaweza kawa una mawazo kwamba ni kwa nini na changamoto labda gani ambazo zinatufata sisi kizazi cha 2000 kinachokuwa kinatendi kwa mimba nyingi ambazo hazina hata maana yoyote. Labda tunatamani kusikia mengi sana kuhusu wewe mama yangu hapo. Hivi nyuma kulikuwa na hali ambayo inaendelea kama hii?
Hapana, haikuwepo kabisa. Na sababu zinazosababisha watoto kufanya hivyo, kupata mimba za utotoni au hata ndoa zao zinaharibika mapema, wanatamaa watoto wa sasa. Kwa sababu inafika kipindi hata mtoto mwenzie akimwambia tu bwana mambo vipi poa, basi pale yule atamfuatilia, watapeana namba za simu, wataondoka huko anakokwenda. Hata kama alimuhitaji kwa mara moja, lakini anajikuta kama vile ndo kafika, anamng'ang'ania. Pia hata wazazi wao vile vile wanakuwa na nini? Na tamaa. Yule mtu akifikia hatua anatokea kumpenda yule binti, mtoto naye anakubali, anamwozesha mtoto wake kabla ya muda haujafikia. Kwa hiyo kinachowezekana sana sana, wazazi wa watoto pia tamaa wanazo, na watoto wenyewe pia tamaa wanazo, wanaolewa kabla ya muda wao. Matokeo yake yanakuja kuonekana mtoto ana mimba, anajifungua mtoto, inawezekana mwingine anamtupa au anashindwa kumlea. Na ndio maana tunajikuta kwamba tuna watoto ambao wasiokuwa na baba wengi tu. Tunahojiana hapa serikali za mitaa kila siku kwamba watu wanadai matunzo. Aliyemchukua yule mwanamke uwezo hana, na inatokea na yule mtoto naye familia yake uwezo haina, ila kwa kipindi kile si hela kapata wapi? Basi alitokea tu kumfuatilia, matokeo yake madhara ndo kama hayo yanajitokeza. Watoto wanatamaa, na kama waliozeshwa hata wazazi nao pia wanatamaa. Lakini mimi kama mimi mtoto wangu siwezi kumuozesha kabla ya wakati wake. Na hakikisha kwamba mwanangu ametimia, kasoma, kamaliza, ana vigezo vyote, ndo namuozesha. Sasa mtoto hata shule hataki. Sasa hivi tuna shida hapa shuleni, watoto wote wanakataa kusoma. Tuna madaftari hapo ya mtoto anakuja kusaini, eti leo anakuja shule, kesho haji shule. Kwa hiyo sisi kama sisi ndo tunafuatilia mtoto kama hajaja shule, tunamhakikishia kwamba anakuja shuleni, anasaini kitabu serikali ya mtaa, na muda wa kuondoka anakuja kusaini kitabu. Na wengine hawataki kabisa shule. Hata sisi tunajiuliza, tumuite mzazi, mzazi anasema mimi nimempiga mpaka nimechoka. Hatimaye yule mtoto anaenda kupata mimba. Akipata mimba ndo hizo za utotoni na ndoa za utotoni, matokeo yake inakuwa shida.
Labda mama, zamani hapo kwamba hivi vitu havikuwepo kabisa labda.
Ni kweli zamani vitu kama hivyo vilikuwa havipo, na tulikuwa na taratibu ambazo zinazotumika kisheria.
Labda taratibu gani ambazo mlikuwa mnazifuata na sasa hivi unaona hichi kizazi hizo taratibu hakuna? Na je, labda ni kwa nini labda zimeachwa kufuatwa zile taratibu labda?
Zamani ilikuwa ikitumika kwamba kuna mtu anataka mke, atakwenda kwenye familia ile na atatumwa mshenga. Atafika kwenye familia ile, ataambiwa umempenda binti ndio, basi ipanga siku fulani, leo tutatoa taarifa siku fulani uje. Wanakuja, wataangaliana, umempenda, nimempenda. Basi anaambia tafuta mshenga alete hela, analeta hela, watu wanamwozesha yule mtu.
Sio kwamba wanachukuana tu kama sasa hivi wanavyochukuana, wakikutana huko basi mke na mume. Taratibu hizo zamani zilikuwa hazipo. Mimi kama mimi mwenyewe jinsi nilivyoozeshwa, walikuja watu kwenye familia yangu na mimi vile vile nikaelekezwa kuna mtu anataka mke. Kwa mara ya kwanza nimemaliza shule hivi karibuni nikakataa, mimi sitaki kuolewa, lakini nilielekezwa umri umefika, kusoma umesoma, kuja.
Labda hapo mama, kwamba mlikuwa mnafika umri wa miaka mingapi labda kuingia kwenye ndoa labda
Yaani kwa miaka iliyopita mpaka miaka 20 inafika unaozeshwa.
ya kwa miaka iliyopita?
20, 21 unaozeshwa. Sio kama sasa hivi mtoto hata akiwa na miaka 12 tayari unastukia mtoto kaozeshwa, wakati sio taratibu zake. Lakini kwa miaka ya nyuma sisi ni lazima ufike miaka 20 na zaidi ndio unaozeshwa, tofauti na miaka hii ya sasa hivi. Tena mtu mzazi kama mzazi akishamuona tayari yule mtu aliyotaka mchumba ana gari kama hilo limepaki hapo, basi baba hapo atahangaika na kusema kwamba usimkatae yule mwanaume, yule anaweza akatusaidia. Basi anaozeshwa, anakwenda, akifika huko anaweza akarudishwa, pengine tabia hazifanani, mtoto anarudishwa mapema, kashazalishwa na yule mwanaume haonekani tena. Hizo zilikuwa tamaa, lakini wazee wa zamani walikuwa hawana tamaa, na hata yule mtoto mwenyewe anataka kuozeshwa zamani alikuwa hana tamaa, ikiwezekana analazimishwa kwa vile muda umefanya nini. Tujaga kuonaga kwamba mtoto ameozeshwa ukasikia kwamba yule mtoto alikuwa mdogo, hakuna. Lakini zamani sisi hivyo ndio ilivyokuwepo, unapelekwa, ukifika kule kile kinachofanyika wewe ukijui. Lakini sasa hivi hata huyo mwanafunzi wa darasa la 7 la 5 anajua kwamba kuolewa ni nini, lakini sisi zamani tulikuwa hatujui vitu kama hivyo. Akitaka kuolewa mtu, familia inayotaka kuoa itakwenda kwenye familia ambayo aliyokuwepo binti yule kwa wazazi wake, na taratibu zitafanyika. Atapelekwa mshenga, mshenga atarudisha majibu kule, ataambiwa zinatakiwa hela kiasi fulani, zinapelekwa. Baada ya kupelekwa, taratibu za kufunga ndoa zinafanyika. Ndo zamani tulivyokuwa tunafanya hivyo, lakini tofauti na sasa hivi.
Labda huenda changamoto ambazo zinasababisha kwa sasa hivi hichi kizazi, labda ni changamoto gani ambazo unaona ni changamoto kubwa sana ambayo jamii pia inashindwa kumudu hawa watoto ambao haya mambo yanaendelea labda?
Mimi naona labda pengine maisha yanakuwa magumu katika ile familia ambayo wanayoishi. Unakuta mtoto mzazi kaondoka, labda hata nyumbani hajaacha chochote, na yeye kidogo ameshafikia umri wa kujua kwamba anaitwa sehemu na mtu, akienda kule anapewa 2000 3000. Sasa anapoona anapewa 2000 3000, basi na yeye anajichanganya, anaingia. Kwa hiyo kinachomchanganya mtoto maisha magumu kwenye familia zao, ndio mpaka kufikia hivyo.
Yaani tuishi nayo kwamba maisha ya sasa hivi yamekuwa magumu mpaka vishawishi vya watoto vimezidi sasa. Mama, neno la mwisho kwa watu ambao wanakutazama pale bwana, nataka uambie neno la mwisho zuri sana la kuwajenga kifikra, kuwajenga, kuwatia moyo na kuwajenga wale watoto ambao sasa hivi bana wanaishi maisha ni magumu sana. Yaani watoto, mtu kashazalishwa sasa hivi hana chochote na kashatelekezewa mtoto. Tushauri neno hata moja pale tuishi nalo kwa leo.
Mimi naona kwa yule ambaye aliyemzalisha, na yeye pia vile vile awe na moyo wa imani, kuona kwamba yule ni mtoto wa kike, kamchukua yuko nayo, amemzalisha alafu anamuacha, yeye anategemea yule mtoto yeye mwenzie atamlealea vipi. Ni lazima kwamba awe pamoja na mwenzie amsaidie ili mtoto wao akue. Pia vile vile natoa ushauri kwa wazazi wenzangu, tukae nao vizuri watoto wetu, tuwalee kama tulivyolelewa sisi zamani. Hata kama ukiona kwamba anakushinda, toa taarifa hata kwa familia zingine. Mtoto amezaliwa pande mbili, kwa baba na kwa mama. Kwa baba kuna baba wadogo na wakubwa, kwa mama kuna mama mdogo na mkubwa, kuna wajomba. Pale unapoona mtoto maadili yake sio mazuri, unakutanisha zile familia, mnakaa nayo pamoja, mnamuelekeza kwamba hivi sivyo. Lakini taratibu hizo sasa hivi hakuna. Yaani mtoto akionekana kwamba haeleweki anaachwa tu. Akionekana mtoto haeleweki anaachwa, mwisho wa siku unakuta mtoto ndo anapotea. Lakini tunasababisha sisi wenyewe wazazi kuto kumfuatilia mtoto wako. Mimi nitoe ushauri wazazi wenzangu, tuwe karibu na watoto wetu, tuwaelekeze maadili ambayo tulikuwa nayo sisi zamani, ili wafate zile taratibu tulizokuwa tunafanya sisi au tulizofanyiwa sisi na wazazi wetu zamani.
Nami sina mengi bwana. Tumetengenezewa kitu kizuri sana cha kujifunza, kusikia, vitendo pia vifanyike. Bwana, bado tupo katika mtaa huu wa kwa Kombo.
Hapa Vingunguti. Bado tunazidi kupiga stori na wakazi wa hapa kuhusu mada ya leo ambayo inaendelea. Nami sina mengi, hot wako Santana 23 nikitokea katika Kolila Media. Bwana, mambo bado ni mengi na mada bado inaendelea sana. Shukrani kwa wale wanaonitazama.